Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. باب الاستقامة. Tunaendelea na darsa ya Riyadhu Salihina, na tulianza katika darsa iliyopita mlango wa 8, babul istiqama. Tukaona kama kawaida yake Imamu Nawawi rahimahullahu, kila anapoanza mlango katika kitabu hichi Riyadhu Salihina huwa anatanguliza aya mbili tatu ili kuwa kama ni kivutio cha mlango ule kwa hadithi ambazo atakuzitaja au yale ambayo amekusudia kuyasema, anayawekea shabaha kwa aya za Qur'ani mbili tatu. Na pia katika hii babu istiqama amefungua mlango huu kwa kuweka aya mbili tatu. Aya ya mwanzo tulisoma ni sehemu ya maneno fastaqim kama umirta. Katika babu istiqama anaweka aya ya Mwenyezi Mungu yenye maneno ndani yake mna tamko la istiqama, fastaqim. Na hii amri ni khitabu ambayo anakutubiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tukasema popote kwenye Qur'ani akielekewa mtume wa Mwenyezi Mungu kuambiwa jambo na ikawa hakuna dalili ya kuonyesha kwamba amri hiyo ni khasun bin nabii, ni khususia kwa mtume peke yake, huwa jambo hilo limewahusu na waumini vile vile. Na vile vile kuambiwa mtume wa Mungu fastaqim kama umirta, asije mtu akadhani kwamba labda Muhammad likokosa alifanya, akalazimishwa kwamba lazima atengenee, lazima asimamishe amri za Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo anaamriwa. Mwenyezi Mungu anatuondolea mushkeli kwa mtume wake kwamba labda watadhani watu kafanya jambo kubwa sana. Anatuondolea mushkeli kama tulivyotaja katika darsa iliyopita. Mwenyezi Mungu amemtakasa mtume wake, zaka aqlahu faqala, ametakasa Mwenyezi Mungu akili yake akasema, ma dhalla sahibukum wama ghawa. Na kabla ya hapo zakahu wa rafa'ahu fi sha'nihi, tumesema ya kwamba Mwenyezi Mungu amemtakasa mtume wake na akamnyanyulia hadhi na daraja katika jambo lake la utume, akatakasa akili yake kwamba ma dhalla sahibukum wama ghawa, kabisa hakupotea, hakupotoka huyu mwenzenu Muhammad, wala hakufanya jeuri katika lolote ambalo Mwenyezi Mungu alimwamrisha. Wazaka lisanahu faqala wama yantiqu anil hawa, akatakasa ulimi wake kwa kusema hakutamka Muhammad au hatamki yeye Muhammad Anil hawa, kutokana na matamanio ya nafsi. Wazaka shar'ahu, na akaitakasa sheria yake. Faqala in huwa illa wahyun yuha, hayakuwa ayasemayo Muhammad isipokuwa ni ufunuo ambao unafunuliwa kwake. Wazaka jalisahu, na vile vile akamtakasa hata yule malaika Jibril anaokuja akakaa naye kumsomea hayo maneno ya Mwenyezi Mungu, akatakaswa na yeye vile vile pale Mwenyezi Mungu aliposema allamahu shadidul quwa, amemfundisha Muhammad yule malaika mwenye nguvu, tena nguvu zenyewe zilizokuwa madhubuti mno. Wazaka fuadahu, akaendelea Mwenyezi Mungu kutakasa moyo wake bwana mtume aliposema ma kadhaba alfuadu ma raa, kabisa haujakadhibisha moyo wake Muhammad kwa lolote ambalo ameona, haujakadhibisha kabisa moyo wake kuona kwamba labda anaona kiini macho, anaona upuuzi, anaona mambo ambayo hayaingia akilini. Ma kadhaba alfuadu ma raa. Wazaka basarahu, pia Mwenyezi Mungu akatakasa mpaka jicho lake bwana mtume, akasema ma zaghal basaru, alikupotoka jicho lake bwana mtume. Wama tagha, na wala hakufanya jeuri akaangalia ambapo hakuamrishwa kuangalia. Katika yote alionyesha Mwenyezi Mungu, hata katika Lailatul Mi'raj vile vile. Wazaka kullahu, na mwisho Mwenyezi Mungu akamtakasa hali ya mtume yote kabisa pale aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa tukufu. Kwa hivyo zikija kwenye Qur'ani amri kama hizi, fastaqim kama umirta, ni kwamba min babi aula, katika mlango unaoonyesha bora zaidi kufasiri aya hiyo ni wale wafuasi wake Muhammad ndio wanaoambiwa maneno haya. Aya hii yenye kipande cha maneno fastaqim kama umirta, tumesema ni mfululizo wa aya zinazopatikana katika surati Hud. Mwanzo wa maneno umeanzia walaqad ataina Musa alkitaba fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhu murib wa inna kullan lamma layuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna basir. Halafu ndipo ilipokuja aya hii fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir, au kama qala subhanahu wa ta'ala innahu bima ta'maluna khabir. Na baada ya kusema fastaqim kama umirta, akaweka Mwenyezi Mungu wa man taba ma'aka, kuonyesha kwamba amri si khasum bin nabii, bali wanaamrishwa na wale waliotubia pamoja na wewe mtume Mwenyezi Mungu vile vile. Wala tatghaw, na wala msifanye jeuri, innahu bima ta'maluna khabir, hakika yeye Mwenyezi Mungu juu ya yote mnayofanya anayaona. Na baada ya aya hiyo mbele Mwenyezi Mungu akaendelea kufuatisha maneno wala tarkanu, na wala msiegemee, ila alladhina zalamu, kwenye nguzo ambazo wameegemea waliodhulumu. Mkiegemea katika vitendo vyao mkafata, fatamassakumun naru, utakuja kukukamateni moto wa jahannam. Wama lakum min duni llahi min awliyaa, na ukikukamateni moto huo hamtompata yoyote asiye kwa Mwenyezi Mungu katika wapenzi au walinzi wa kukunusuruni. Thumma la tunsaruna, kisha msimpate kukuokoeni. Halafu na mbele zikaja aya zenye kuonyesha nini maana istiqama, nini maana ya kutengenea. Akaambiwa mtume na wafuasi wake, wa aqimis salata tarafay nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Hizo aya tena zikaendelea mpaka mwisho wa sura Hud. Qala Ibn Kathir, amesema mufassir wa Qur'ani bwana Ibn Kathiri katika tafsiri yake at-tafsir Qur'ani adhim, amesema yaamuru ta'ala rasulahu, katika maneno haya fastaqim kama umirta, basi tengenea Muhammad kama vile ambao umeamrishwa. Anasema Ibn Kathiri, yaamuru ta'ala rasulahu, Anaamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu kumwamrisha mjumbe wake, wal mu'minina, na waumini vile vile. Anawaamrisha bithabati wadawami ala istiqama, anawaamrisha katika jambo la kuthibiti na kudumu katika kutengenea, mwisho wa kutengenea na kusimamisha amri za Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyomwamrisha mtume wake na wale walioamini vile. Qala Ibn Abbas, na vile vile akasema Ibn Abbas kuhusiana na aya hii, fi qawlihi ta'ala fastaqim kama umirta, kuhusiana na tamko lake Mwenyezi Mungu hili fastaqim kama umirta, Ibn Abbas anasema ma nazalat ala rasulillahi, kabisa haikuwahi kuteremka juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama fi jamii alqur'ani, katika Qur'ani yote, ayatun, haijapatapo kuteremka hata aya moja, kanat ashaddu, aya hiyo ikawa ni shadidi, ni yenye kutia mkazo, ni yenye nguvu, ni yenye kutisha. Wala ashaqqa alayhi, wala haikuteremka aya ikawa inampa mashaka juu yake mtume, min hadhihi alaya, kuliko aya hii fastaqim kama umirta. Mtume wa Mungu aya ilimtayarisha sana hii. Maneno haya yalimpa tabu kubwa, yalimkosesha raha, akawa moyo wake umejawa na hofu nyingi. Lakini wale wafuasi wa Nabii Muhammad ambao hawana sifa yoyote miongoni mwa sifa alizotakaswa mjumbe wa Mungu na Mola wake, kutakaswa akili yake, kutakaswa sheria yake, kutakaswa yule aliyomletea wahi, kutakaswa mpaka analolisema, kutakaswa mpaka yeye mwenyewe mzima. Hakuna mtu ambaye ana sifa moja wapo katika sifa zile. Hakuna kiumbe ambaye imetakaswa akili yake sawa sawa. Hakuna kiumbe ambaye umetakaswa moyo wake kwamba umetakasika, ma kadhaba alfuadu ma raa. Hakuna. Ati isomwapo Qur'ani na kwa bahati msomaji akawa anapita kwenye aya kama hii, ana naghma nyingi msomaji pengine, fastaqim kama umirta, pengine usomaji uliosoma pale, madaha aliyoyatumia, naghma alizozitumia katika usomaji ule, mahadhi aliyoyatumia, uliwafanya wasikilizaji wapige makelele wasistahamili katika hadhara ile. Wengine wakatoa mpayuko wa sauti zao, Allah ya salam, na wengine wakamtaka rudda alaina, turejeshee tena aya hiyo. Ushabiki unatumika mpaka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, si ushabiki mpirani tu, mpaka kwenye kitabu cha Mungu hutumika ushabiki na vile vile. Kwa nini? Kwa sababu shaitani rajim la'anatullahi alayhi qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Ushabiki unapatikana kwenye kitabu cha Mungu pia kwa sababu shetani rajimi alipotolewa katika rehema za Mola wake, haya toka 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 hapa, kufalii kutakabari wewe hapa, alijinasibu kwamba mimi si wa kufukuzwa pahala kama hapa kwa sababu ya huyu, na mimi nitaonyesha kali yangu, nitaonyesha utukufu wangu, nitaonyesha hadhi yangu kwamba mimi ni bora kuliko huyu. Wakala, akasema kumwambia Mwenyezi Mungu ana kwa ana, bila ya haya, bila ya tahayuri, bila ya kuhisi vibaya kwamba anazungumza na nani. Anamwambia Mola wake, ufahamu kwamba huyu ni adui sana na wewe, Anathubutu kuzungumza na Jalla Jalalu, anamwambia la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, mimi ninaapa, lamul qasam, la attakhidhanna, baada lamul qasam na nuni taukidi mbele yenye shadda, la attakhidhanna. Ametumia viapo viwili Ibilisi, kwanza kwa lamul qasam na pili kwa nuni taukidi, la attakhidhanna. Wallahi, bila ya shaka mimi nitajifanyia kutokana na hawa waja wako wewe Mwenyezi Mungu sehemu maalum, mimi niiteke iwe yangu mimi, nikunyang'anye ya Allah. Ina maana anashindana na Mwenyezi Mungu Ibilisi. Ina maana ametangaza vita na kwamba Mwenyezi Mungu atamshinda katika baadhi ya maeneo kwa dhana yake anavyoona. Je, dhana hii Ibilisi ataitekeleza kweli? Mwenyezi Mungu anasema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin, na kwa hakika ameisadikisha Ibilisi dhana yake. Alidhani, alifikiria kwamba yeye anao uwezo wa kumnyang'anya Mwenyezi Mungu waja wake na akachukua sehemu. Mwenyezi Mungu anasema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, na kwa hakika la kusikitisha ameisadikisha Ibilisi dhana yake kwa binadamu. Kasadikisha vipi? Fattabauhu, wamemfuata bwana. Haikutegemewa kabisa kwamba watamfuata, wamemfuata bwana, tena kumfuata kwenyewe kwa majority na sio kwa minority. Wamemfuata kwa idadi kubwa ya watu, illa fariqan minal mu'minin, isipokuwa kikundi kidogo cha waumini, hawa wamesita, hawakufuata. Saddaqa alaihim iblisu dhanna, na pale kamwambia Mwenyezi Mungu la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum, mimi nitawapotoa hawa, wala umanniyannahum, na nitawapa matumaini, wala amurannahum, na nitawaamrisha wahi wangu badili ya wahi wako Mwenyezi Mungu. Katika wahi wangu nikiwapa, fala yubatikunna adhana al-an'ami, watafika kuyatoga masikio ya wanyama, waseme mnyama huyu kwa ajili ya shetani, mimi ndo nitachukua nafasi hapo tena. Mnyama itakuwa hachinjwi, haliwi, ila ni muhanga kwa ajili yangu mimi, damu ninywe. Mtu akirejea safari yake atachinja mnyama kwa ajili yangu mimi, kwamba akarejea salama, na sio kukushukuru wewe Mwenyezi Mungu. Atafika wakati Muislamu ana shughuli ya mwanawe, ili aivushe salama shughuli ile isiingie dosari, sheti bi harusi na bwana harusi patachinjwa nyama ya mbuzi au ng'ombe, wende wakakiuke damu ile ili ipate kupatikana salama ya maisha yao ya ndoa hiyo. Hii ni katika shirki iliyopita mpaka. Na baadhi ya makabila kama hawakufanya hivyo, siyataji, wenyewe wanajijua. Baadhi ya makabila kama sikufanya tendo hilo, basi wanaitakidi kwamba shughuli ile kama kwamba itakuwa na nuhusi au pengine haikufungika hasa ile ndoa, labda wale watu watakuwa wanazidi moja kwa moja. Sheti pakiukwe nyama ya mnyama. Fala yubatikunna adhana al-an'ami wala amurannahum, na nitawaamrisha mioja wako, fala yughayyirunna khalqa Allahi, watabadilisha umbile la tabia ya Mwenyezi Mungu, au khalqa Allahi, qala al-mufassiruna din Allahi. Wafasiri na wengine wasema khalqa Allahi kwa hapa ni dini Allahi, watabadilisha dini ya Mwenyezi Mungu. Na katika kitu kitukufu sana ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu ni Qur'an al-Karim. Watabadilisha badili ya kuweka mazingatio na kufikiri sana na kutoka machozi sana na kusikitika sana na kujiuliza kwa nini mpaka leo aya kama hichi hatujaweza bado kukitekelezea mambo yake. Badili yake shetani atawafanyia binadamu wafanye ushabiki kwenye Qur'ani. Utafikiri wako kwenye mechi ya mpira wa futuboli, maana mle ndio mahala shetani katawala, pana ushabiki. Huyu amekamata goma kubwa sana na anawafuasa, anamsaidia tena kitu kimoja, spidi moja, dakika 90 au 120 za nyongeza zikija pale, basi watu mtawalio, kitu kimoja panapigwa ngoma haisiki. Na laitani pengine kama wangeajiriwa wakaambiwa kutwa moja mtalipwa 10,000, pengine ile kazi isingefanyika, ngumu sana ilikuwa.
Lakini khiari yashinda utumwa. Na wengine watakamata tarumbeta, pumzi mtu siwe zinampaa, anakaribia kukolapse, lakini dakika 90 au 120 kitu kimoja tarumbeta kinapigwa. Ushabiki, shetani kufanya kazi kubwa sana, lakini angalau yale ni mambo ya kidunia, ile ni lahu, ule ni mchezo, lile ni pumbao. Lachilie mbali pumbao lile. Tuje katika ushabiki sasa, kufanyiwa kitabu cha Mungu bwana. Tusikilize maneno ya Ibn Abbas. Ibn Abbas ni ibn ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni miongoni mwa masahaba wa mwanzo mwanzo sana. Ibn Abbas amekuwa na nafasi kubwa sana kwa Mtume alipoonekana himma yake katika dini na akili yake kwamba iko imara sana. Mtume siku moja kamkabili Mola wake kumuombea dua Abdullah ibn Abbas. Katika dua hiyo Mtume akasema, Allahumma faqihihu fi dini wa allimhu ta'wila wa tafasira warzuqhu ittibaa. E Mwenyezi Mungu, faqihihu fi dini, muwafikishe kuitambua dini ya Abdullah bin Abbas ili aje kuwasaidia Waislamu duniani. Waallimhu, na umfundishe yeye at-ta'wila wa tafasira, taawili za Qur'ani, tafsiri za Qur'ani, aelewe maana zake, na umruzuku na kufuata vile vile. Ni moja katika dua kubwa sana hiyo, mtu kuiomba kila wakati, kupata kuwafikishwa kufahamu dini si kitu cha mchezo hicho. Maana ndio atoka ujingani sasa, maana itabidi atofautiane baina yeye na mnyama. Maana hapo ndipo mtu atapojua nini anafanya katika ibada, akiwafikishwa kutambua dini na akiwezeshwa kujua taawili ya Qur'ani na tafsiri ya Qur'ani, ndio tena kamaliza mambo. Hiyo ndio ilikuwa dua ya Mtume kumwombea Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema haikuteremka aya yoyote katika Qur'ani nzima iliyokuwa ni shadidi kwa Mtume kuliko aya hii katika surati Hud aya nambari 112, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna khabir. Anasema Ibn Abbas, aya hii imemtetemesha Mtume sana. Walidhalika, na kwa ajili ya hofu yake kubwa bwana Mtume na kumtia uoga aya hii na kumfanya awe taabani aya hii, kwa ajili ya kuonekana hivyo, qala sallallahu alayhi wasallama li ashabihi hina qalu, ndipo Mtume alipotoa jawabu kuwajibu masahaba zake pale masahaba waliposema kumwambia Mtume wa Mungu. Maana ilibidi aonekane Mtume amekuwa affected na aya hii, ameathiriwa. Lakini masahaba walikuwa hawaelewi nini kimathiri Mtume, wanamuona yuko katika dhiki, kwa ghafla amebadilika na change sana tokea kushuka aya hii. Masahaba siku moja anamwambia Mtume, qad asra ilaika ash-shaybu ya Rasulullah, kwa hakika tunaona mvi zimekuelemea kwa spidi kubwa sana ya Rasulullah, unakonga ghafla. Hii ni ghafla, tunakuona hivi ghafla ndani ya ujana wako katika umri huu, tunakuona siku mbili hizi ghafla unatapakaa mvi kichwani, kwenye ndevu, kwenye sharubu. Ya Rasulullah, wanaumia masahaba sasa hivi. Kwanza Mtume anatabu na aya hii, na masahaba walikuwa hawamiliki nafsi zao kumuona Mtume anasononeka, ana dhiki, lazima na wao inawaathiri ile. Basi walimwambia, tunakuona siku hizi bwana Mtume mvi zimekuelemea sana kwa ghafla, mbona hivi, nini kilichopo hasa? Wanataka kujua kama ni matatizo ya wakeze nyumbani. Miongoni mwa masahaba wale wake wa Mtume ni watoto wao waliowazaa wenyewe. Sayyidina Abu Bakari ana mwanawe Aisha ndo mke wa Mtume. Kama analeta maudhi, Abu Bakari yuko tayari kwenda kumtia adabu yoyote, ashike adabu yake kumuudhi Mtume wa Mungu. Na miongoni mwa wake Mtume yumo Bibi Hafsa ambaye ni mkewe bwana Mtume, mtoto Sayyidina Umar bin Khattab. Na Umar anajulikana namna gani alikuwa yeye. Ni mtu straightforward, ni mtu mkali sana, ni mtu ambaye anatisha kwa kweli. Ikiwa amekukera Hafsa, basi mimi nitakwenda kumshikisha adabu, nipe idhini ya Rasulullah. Siku Hizi tunakuona watoka mvi kwa haraka, nini bwana, nini hasa kinakusibu? Qala, Mtume hakuwaficha masahaba, akawajibu akawaambia, shayyabatni Hudun wa akhawatuha, kilichonifanya mimi niweze kibati sasa hivi kwa spidi kubwa, yani mvi kunitawalia kichwani, shayyabatni, imenipa mvi mimi, Hudun wa akhawatuha, suratu Hud na ndugu zake, yani aya zilizomo ndani ya suratu Hud zimenipa tabu, mvi zinatokeza automatically kwa mtume wa Mungu. Tazama mambo haya, sifa za mtume tumezitaja namna gani Mola wake amemsifu, akili yake, moyo wake, macho yake, sheria yake, anompa wahi na yeye mwenye mzima, halafu anakuja kutolewa mvi na Qur'ani. Nini maana yake? Na halafu Waislamu sisi ati tuna ushabiki Qur'ani isomwapo, tunathubutu kuleta makelele bila ya kutaka kufahamu katika aya ile pamesemwa nini. Wakati mtume wa Mungu aliyetoka mvi anatuambia kifu inda ajaibihi wa harriku bihi alqulub, simameni kwenye maajabu ya Qur'ani enyi waumini, na mjaribu kuzitikisa nyoyo zipate kuzingatia kwa lazima kisomacho kwenye Qur'ani, ili ipate kukuathirini. Msije mkakubali mmeondoka pakavu, mmeondoka patupu. Kila isomapo Qur'ani lazima uelewe uzito wa maneno ya Mwenyezi Mungu, panazungumzwa kwa uzito gani. Ikiwa mtume wa Mungu aya ya Qur'ani inamtoa mvi, fastaqim kama umirta, halafu mfuasi wa mtume anachukua ushabiki ati mayowe yanapigwa katika Qur'ani, Allah ya salam rudda alaina, panaviziwa panangojewa msomaji achukue pumzi nyingi, awe na madaha mazuri, basi anakwenda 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 anakwenda, anaunganisha aya mbili tatu, atapokuja kusimama kwenye aya ile, usikilize kwenye kaseti wewe watu wanavyoshout, utadhania hapo katika mechi ya mpira uwanjani. Na mtume anasema iqra'ul qur'ana wabku fa in lam tabku fatabaku, isomeni Qur'ani na mlie, na kama hamna machozi ya karibu, wengine masugu sana, tabu kulia, basi jikamueni, jilizeni kwa nguvu kabla hamjenda kulia pahala ambapo hakuna mbembelezaji, kilio hakina faida yoyote. Lia kabisa mapema kwenye Qur'ani. Ikisoma Qur'ani basi ikutoe machozi, ikutaabishe, ikuhangaishe Qur'ani, uanze kujiona kwamba mimi niko zero kwa aya hii, mimi niko mbali na aya hii. Mtume wa Mungu anaambiwa fastaqim kama umirta, imempa taabu. Siku moja Mtume kamwambia Abdullah bin Mas'udi, ya Aba Abdurrahman iqra alayya, ewe baba yake Abdurrahman, soma kitu matayasara juu yangu. Abdullah bin Mas'udi anamjibu Mtume, aqra'u wa ilaika unzila ya Rasulullah. Imeelekea wapi mimi nisome kwako Mtume na hali ya kuwa Qur'ani imeteremshwa kwako ya Rasulullah? Mtume akajibu, inni uhibbu an asma'a min ghairi, mimi ninapenda Qur'ani kuisikiliza ikisomwa na mwingine asiokuwa mimi, huwa nina raha zaidi wakati ule, hususan msomaji yule ikiwa anapata makhariji hurufi, anapata ahkami, anajua kuondoka na kusimama, basi Mtume anapata raha sana. Na huyu Abdullah bin Mas'udi ni mmoja katika masahaba waliopata nafasi kwa Mtume kupewa recommendation. Mtume amemrecommend Abdullah bin Mas'ud akasema, man arada an ya'khudha al-Qur'ana kama unzila falyakhudh min Ibn Mas'ud, anayetaka kuipokea Qur'ani kama ilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu kwa Jibril, kama alivyomsomea Jibril, kama alivyomsomea Jibril, basi aichukue kiraa hiyo kwa Abdullah bin Mas'ud, anasoma vilivyo Qur'ani, amemrecommend mwenyewe Mtume. Na ni katika sahaba ambaye wahi ukishuka yuko chini ya Mtume. Amezipokea sura 70 miongoni mwa sura 114, sura 70 kapokea kinywani kwa Mtume, sio kama kasikia mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sura 70 peke yake kapokea kwa Mtume kinywani mwake. Kila wahi ukishuka yuko chini ya Mtume, yeye anaandika wahi. Alikuwa ni miongoni mwa waandishi wa wahi.
Basi alipoambiwa asome, Abdallah akasoma Qur'an mbele ya Mtume. Siku hiyo akabahatisha moyoni mwake ikatoka Sura Nisai, akawa anakwenda Sura Nisai, akaja nayo akaja nayo akaja nayo akaja nayo mpaka akafika katika aya fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala.
Nilipoinua uso wangu kumtizama Mtume, fa idha ainahu tadhrufani, tahamaki macho ya Mtume yanamiminika machozi njia nne nne. Mtume wa Mungu, Qur'ani ikisomwa inamtoa machozi. Lakini malil uyuni asbahat la tadma'u,
Yamefikwa na nini macho ya Waislamu yamekuwa hayatoki machozi Qur'ani isomwapo? Wa malil adhani asbahat la tasma'u, na masikio yamefikwa na nini mpaka yakawa hayasikii Qur'ani ikisomwa? Wa malil abdani asbahat la tarka'u wa la tasjudu lillahi, na vimefikwa na nini viwiliwili vya Waislamu hata Qur'ani isome namna gani havikubali kurukuu wala kusujudu. Malil fuadi au malil qulubi asbahat la takhsha'u, na nyoyo zimefikwa na nini hata haziogopi hata kidogo. Hata Qur'ani ikisomwa ndio kwanza mtu anazidi kupotoka, yuko kwenye ushabiki, ile aya haipiti kabisa kama zingatio yake. Mtume wa Mungu Qur'ani ikisoma ikimliza sana, ikimtaabisha sana, na akawataka Waislamu iqra'u al-Qur'ana wabku, someni Qur'ani mlie, fa in lam tabku fatabaku, na kama hamkulia basi mjiilize kwa nguvu. Na Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaru al-Qur'ana, kwa nini watu hawazingatii Qur'ani? Ya kupiga kelele hii imekuwa mfumo wake, makelele yale ni kama mfumo wa Makureishi walipotaka Qur'ani Muhammad akisoma asisikilizwe, asifahamike, ibaki Qur'ani ni kitu ambacho hakijulikani. Nini wamesema Makureishi ili Muhammad asikilizwe akisoma Qur'ani? Waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Na wakasema makafiri hao waliokuwa wanakaa naye Mtume walisema msisikilize Qur'ani hii, la tasma'u lihadha alquran, na badili yake walghaw fihi, ifanyeni zogo, ikisoma fanyeni zogo, msomaji akisoma mnaripuka kwa zogo, mtindo mmoja, ile aya isipatikane ibra yake ni nini? Labda watu mazingatio yao wazingatie pumzi za msomaji, labda kama kuna cha kuzingatia sauti ya msomaji, labda kama kipo cha kuzingatia nazma anazozitumia, anatumia bayati au sika au nahawandi au hijazi atumia. Oh. Fulani bwana aingie kwenye bayati, fulani bwana aingie kwenye sika, fulani bwana aingie kwenye nahawandi, fulani bwana achukue hijazi bwana. Hivi ni vyombo vya musika, vyombo vya muziki hivi. Wanamuziki wanapitishwa katika bayati, wanapitishwa katika nahawandi, ni njia maalum za muziki hizo. Bezi, sauti nyembamba, katikati kuna hijazi, kuna nahawandi, kuna sijui kitu gani, kuna bayati, kuna sika. Na katika elimu ya tajwidi hatari iliyopo ni kwamba wameipeleka Qur'ani katika nyanja hizo, wakayapa majina namna ya mambo yanaposomwa kwamba kiraa hii sauti hii nahawandi, msomo huu ni bayati, msomo huu ni hijazi, msomo huu hii ni kiraa nahawandi. Sasa wasikilizaji wanabaki kuchunguza msomaji atumia nahawandi au sika au anachanganya zote kwa pamoja. Mtume wa Mungu fastaqim kama umirta imemtoa mvi mpaka maswahaba ikabidi wamuulize, mbona mvi zinakujia kwa haraka sana ya Rasulullah? Mtume akajibu, shayyabatni Hudun wa akhawatuha, amenipa mimi mvi ni suratu Hud na ndugu zake, yani zile aya zilizomo katika suratu Hud, habari za mitume ile, Nabii Hudi, Nabii Saleh na nani, akhawatu Hudi. Basi wale anasema mimi wamenitoa mvi. Pia
Katika ufunguzi wake Imam Nawawi baada ya surati hii Hud, fastaqim kama umirta, akaweka na aya nyingine hapa katika sura Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale wasemao kwa kutangaza waziwazi kwa kuitakidi kwamba sisi Mola wetu aliye mlezi wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakatengenea kwa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaahidi faida ya istiqama, tatanazzalu alaihimul malaika, watakuwa wakiteremkiwa juu yao na malaika. Ai fi dunya, yani hapa duniani, biilhamihim, kwa kuwapa ilhamu ya mambo. Malaika huwateremka mahala mwingi sana mwa kheri bila ya wenyewe waumini kujua, bali wao kikao chochote kile ambacho anatajwa Mungu, kinasoma kitabu cha Mungu, huwa malaika kikosi maalum special kinakuwa kinatafuta kinatafuta katika ardhi pahala gani Mungu anatajwa. Wakipagundua wanakuwa hawapatoki pahala hapo tena, wanakuwa ni mahodari sana. Siku wanazijua za darsa, saa wanazijua za darsa, hujazana mle tena. Mtume akasema, ma jalasa qaumun, hawajakaa kitako watu, yadhkuruna Allaha fi baiti min buyuti llahi, wanamtaja Mwenyezi Mungu katika nyumba yoyote miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, misikiti, illa haffathumul malaikatu, isipokuwa huzungukwa wao na malaika wengi sana. Watanazzalat alaihim sakina, na huteremka juu yao utulivu. Wadhakarahumullahu ta'ala fi man indahu, na isitoshe Mwenyezi Mungu huwataja waumini hao kwa wale malaika wengine walio mbele yake, watizameni waja wangu, nyinyi mlisema napeleka mimi viumbe katika ardhi, watamwaga damu, watafanya fisadi na hivi na hivi, mimi nikakwambieni inni a'lamu ma la ta'lamuna, undhuru, angalieni waja wangu nini wanafanya katika ardhi hivi sasa. Kujifakharisha Mwenyezi Mungu kwa malaika wake. Kwa hivyo malaika huwa tunao katika majlis kadhaa kadhaa, na huwa wanafanya kazi maalum, wanatoa ilham. Inafika wakati msemaji, ikiwa ni khatibu wa Ijumaa au msomeshaji wa kitabu cha Mungu au hadithi nabawi, inafika wakati mpaka anakuwa ni mchache wa preparation, labda matayarisho yake yanakuwa hafifu sana, nyumbani hakupata nafasi, pengine ana problem za familia, huyu anaumwa, huyu anataka kufuliwa, huyu pelekwa hospitali, mpaka matayarisho ikawa hakufanya. Amekwenda darasani blindly, kipofu kabisa, anasema Mungu yupo, ataniongoza na nitaifundisha darasa ile mpaka kila mmoja ataifahamu. Lakini akifika darasani akikaa, kuna malaika maalum huwa wanampa ilham, hapa utapita leo kwenye njia kadha, na wanamsogezea, utaitumia aya kadhaa kuisherehesha darasa yako. Ukitoka aya kadhaa utakwenda aya kadhaa, ukitoka aya kadhaa utatumia hadithi kadhaa. Wanatoa ilham malaika wale, tatanazzalu alaihim almalaika, lakini bisharti alistiqama, lazima nyuma ipatikane nini? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Hayo atakuja kuyathibitisha yoyote miongoni mwenu atapopewa madaraka haya, maqamul anbiya wal mursalin. Atapokaa mbele ya watu anazungumzia kitabu cha Mungu, au utafika wakati anakwama kabisa, hanacho cha kukizungumza, hanacho cha kukisema, hana matayarisho. Atashuhudia kumbe siku hiyo darasa yake ndo itakuwa nzuri zaidi, ina faida zaidi kuliko zile ambazo amechukua muda mrefu kuandaa kwa akili yake. Zile ambazo atapangiwa pale siku ile huenda zikawa ni nzuri zaidi kuliko zote. Tatanazzalu alaihimul malaika ay fi dunya biilhamihim, yani uteremkiwa na malaika hao hapa duniani kwa kuwapa ilham ya mambo mbalimbali. Hayo ni upande darasani. Na ilham nyingine anapewa mu'min ambaye ni saleh, anapotakiwa na shetani kufanya jambo ambayo ni ovu, Malaika hufanya kazi ya kumtia ilham kwamba hapana, chukua ustahimilivu, we mtu mwingine bwana, utaaibika, usikubali kuangusha hadhi yako na ibada zako, hapana kumtii shetani. Basi mara moyo wake unakazana, hendi katika uovu. Malaika wako wanamtia ilham. Anapokuja katika tempa amelose, anataka kuhamaki, afanye jambo baya la kuua, la kutukana, wale shetani humwambia fanya haraka sana, lakini malaika kwa ilham zao humtuliza yule, humwambia hapana, hapana, humkumbusha aya za Mwenyezi Mungu katika moyo wake, mpaka yule mja anatulia, anatengenekewa, kisha anaijua njia gani ya kupita katika. Au inda almaut, au malaika hawa humteremkia mtu wakati wa kutoka roho. Na kutoka roho wakati wake ni katika wakati mgumu mno, ni katika saa ngumu mno. Siku zote Muislamu awe anaomba husnul khatima, apewe uzuri wa mwisho, na uzuri wa mwisho ni saa ya kuondoka duniani. Pale pana mambo makubwa, pana ya kufa na ya kujaa wakati ule. Imepokewa na matabiina ya kwamba Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, alipokuwa katika sakarati mauti alikuwa anazimia kama ambavyo akizimia watu wema wote katika habari hiyo. Bwana Mtume akizimia naye vile vile, na akija juu huwaambia masahaba, jamani, je, inna lilmauti la sakaratun, hakika kwa ajili ya mauti kuna sakara, mvinyo, ulevi. Si ulevi wa pombe, bali mtu hulewa akapotea kabisa akili yake, akawa hajitambui. Masahaba wanapata tabu kumsikia Mtume wa Mungu hata yeye anasema hivyo, alafu ajifikiria na wao watakuwa na hali gani ikiwa Mtume anasema hivyo. Wayamsahu alwajha alsharifa bima'in baridin, anaagizia maji bwana Mtume yaliyopoa sana. Katafuteni maji yaliyokuwa yameburudika sana ya baridi, au panguse uso wake kutokana na joto na vukuto la sakaratul mauti, angalau aburudike kidogo. Imam Malik ibn Anas alipokuwa katika sakaratul maut na mwanawe Abdullah yuko pale chini yake, anangojea baba yake roho yake ihame iende kwa Mola wake kwa salama salimini, na anataraji kwamba pale pana mambo mazuri matupu. Baba yake ni mufti, baba yake Mtume wa Mwenyezi Mungu katoa kauli kumbashiri Imam Malik, na hususan katika fatwa aliyoitoa ambayo tumezungumza hapa, fatwa hiyo kuhusiana na mkono wa mwanamke mmoja muoshaji maiti ulipoganda, ikawa mkono ndio kutoka. Alitoa fatwa Imam Malik, nendeni wanawake mkampige fimbo 80. Bila shaka mwanamke yule katamka maneno dhidi ya maiti yule, basi Mwenyezi Mungu alikubali, amelipa pale pale. Mwanamke yule baada ya kupigwa fimbo 80 mkono ukatoka pale pale. Wakafika watu kusema la yufta wa Malikum fil Madina, basi itolewe fatwa ya dini na Imam Malik yuko Madina. Alipokuwa katika sakarati mauti ya Imam Malik ibn Anas na mwanawe Abdullah yuko pale, alikuwa akimuona baba yake yuko kimya mno. Kafika wakati ulimi wake hauna rutba ya la ilaha illa Allah. Akaona la, mbona vimekuwa hivi tena mambo yenyewe? Akawa achukua wasia Mtume. Mtume akasema lakiu mautakum la ilaha illa Allah, wafundisheni wale watokao roho katika watu wenu Waislamu, wafundisheni wakati ule kutamka la ilaha illa Allah. Fa inna man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kwa sababu atakayekuwa mwisho wa maneno yake la ilaha illa Allah ameingia peponi. Ahadi ya Mtume hiyo. Abdallah mtoto mtu akawa anamwambia baba yake, kul la ilaha illa Allah, baba baba sema la ilaha illa Allah. Allah, baba mtu tahamaki alikuwa akijibu la wa bu'da, hapana, na iwe mbali kabisa hiyo. Mtoto mtu anapata tabu, la ilaha illa Allah, babangu anakufa vipi leo hii? Fikra yake yule Abdallah ni kwamba baba yake anaikataa iwe mbali kabisa kalima ile, anaona mambo leo shaharibika, dakika za mwisho mambo yameshaharibika, dakika za mwisho.
Kumbe alifasiri maneno yale baada ya kupata pumzi nzuri Imam Malik akamwambia mwanawe, mimi si kama najitenga na kauli hii, mimi ninaisema kimoyomoyo, lakini shetani kaja ananishikilia, ananambia atanipa tone la maji pale kunisaidia kiu, ananambia mut yahudiyan au nasraniyan, Malik kufa Myahudi au Mnasara na kuchukulia dhamana, nitakupa msaada katika peponi. Mimi nikimjibu yeye la wa bu'da, hapana, hiyo iwe mbali na mimi, bali mimi ninayo kalima la ilaha illa Allah. Kwa hivyo inda sakarati mauti ni katika wakati mgumu sana. Kila wakati mtu katika dua zake asisahau kumomba Mwenyezi Mungu amhitimishe salama, ampe husnul khatima, uzuri wa mwisho. Haya yote tulionayo yatakuwa puzi mtupu kama mwisho mambo yataharibika. Final pale mwisho pale. Apewe mtu husnul khatima, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima. Vile vile zimekuja baadhi ya simulizi za riwaya, walipatikana ndugu wawili wamefanya kazi ya kuadhini katika msikiti. Mmoja kaadhini miaka 40 na mmoja kaadhini miaka 30 mtawalia. Lakini kila mmoja miongoni mwa hao ndugu wawili alipofikwa na sakarati mauti aliagizia msahafu uletwe mbele yake, akasema kila mmoja, ahfiru li mushafan, nihudhurishieni msahafu sasa hivi hapa. Watu wakaona mambo mazuri, labda anataka kusoma aya mbili tatu, iwe ndio maneno ya mwisho atoke roho. Wakamhudhurishia msahafu mtu, akaukamata mtu katika sakati mauti, akisha akanyanyua juu msahafu, akawaambia waliohudhuria pale, ayuha alhadhiruna ushidukum biannani bari'un min hadha alkitab, nakushuhudishieni enyi mliohudhuria hapa kwamba mimi niko mbali na kitabu hiki, sikitaki, sina haja nacho, mimi muongo. Mambo yale yametokezea kwa kaka mtu, halafu yakaja kwa ndugu mtu, na wote waadhiri. Hawakustahimili watu, walikwenda wakauliza makwao, jamani nye, hawa watu walikuwa na amali gani? Mbona yamekuwa vikubwa mno mambo yenyewe, ili na sisi tupate kutahadhari, mwisho ule mwisho umewajia vibaya. Watu wa nyumbani wakasema kila mmoja katika hawa, kana yatatabaani aurata nisai, hawa walikuwa naadhini bwana vizuri msikitini, lakini wakitoka pale dini na dunia wakifuata nyuchi nyuchi za wanawake, walikuwa ni sex minded sana. Kwa hivyo saa za kuabudu shafika msikitini barabara, lakini wakitoka pale wanapokuwa faraghani, walionayo huko tena wanajua wao na Mungu wao. Basi pale Mwenyezi Mungu akataka kuonyesha, au inda almauti, au malaika huteremka wakati wa mauti, au hina alba'thi, au malaika hao watateremka wakati wa kufufuliwa watu kutoka makaburini. Wanakuwa watu hawajui waendapo, kiza kimetawala, wenye nuru ni wachache tu, wako watakuwa na nuru zao kwa ajili ya athari za udhu na mambo yao mema, na wengine wamekosa kabisa msaada wa nuru, hawaoni wendapo, ni katika dhiki iliyokuwa imepita mpaka wakati wa kiyama. Giza, na watu wanakwenda mbio kama mtu katiwa engine, yakhrujuna min al-ajdathi siran kaannahum ila nusubin yufiduna, wanatoka watu makaburini mbio kama kwamba wao ila nusubin, kwenye mfunda, kwenye utepe, yufidhuna, wanamiminikia pale. Akifika mwanzo kwenye utepe mtu atapata prize labda, utafikiri mashindano ya athletics imepigwa starting ya 100 meters, sprinters wanataka kujionyesha nani ana sprint kwa muda mdogo zaidi, na aghlabu unaweka utepe mbele, bastola ina risasi pale, watu wanakwenda watu mwisho wa kwenda kwao. Binadamu anakwenda mita 100 kwa nukta 98 hivi, ajabu kabisa binadamu mambo yake, anakwenda kwa nukta sekunde 9 8 8 kidogo na 7 kidogo hivi, 100. Basi siku ya kiyama akitoka kaburini, spidi ile ni ndogo mara milioni, atakwenda hatari kubwa zaidi. Kaannahum ila nusubin yufidun. Wakati ule malaika watateremka katika hadhara ile na kuwatuliza waumini na kuwatuliza waja wema kwamba wasishughulike, wasifadhaike, wako walinzi, wako watumishi, na watawaongoza vizuri watu wa kukaa wao na watu wa kwenda wao. Na aliposema nahnu awliyaukum, bimaana ay ahibbaukum, yani sisi ni vipenzi vyenu, fi daraini, yani fi hayati dunya fi akhirah, fi daraini, katika miji yote miwili, duniani na kiyama vile vile. Na pia kwenye aya tumesema walakum fiha ma tad'una, na nyinyi mtapata yale miagizayo, ai tatamannauna, mtapata yale yale ambayo mnatamani, hamtopata kitu kikakukereni. Hutotamani jambo halafu likaja kinyume chake, wala hutopata dhiki kwamba kwa nini unatamani kitu hakipatikani. Walakum fiha ma tad'una ay tamannauna, ay tatamannauna. Na aliposema nuzulan min ghafurir rahim ikraman muiddan, hii ni karamu rasmi, huu ni utukufu rasmi, haya ni maandalizi rasmi. Muiddan lakum, yaliyotayarishwa kwa ajili yenu, min ghafurin lidhunubikum, kutokana na yule msamehevu wa dhambi zenu, wa rahimun, na yule vile mwenye kurehemu, bitafadhulihi alaikum, kwa fadhila zake juu yenu nyinyi. Waqala taala, na pia Mwenyezi Mungu akasema tena vile vile katika aya nyingine iliyofanana na hii ya Fussilat, katika sura Ahqaf imekuja nyingine, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale wasemao sisi Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, ay amanu billahi wa wahaduhu, yani kwa maana hiyo wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakampwekesha peke yake. Ndio maana ya kusema rabbuna Allah, Mola wetu Mwenyezi Mungu. Mtu tena hapo akisema maneno hayo hana hirizi inakuwa ya kuitakidi kwamba ina mambo fulani, anakuwa hafungi mbuge watoto wake majumbani kwa kuitakidi labda ni kinga ya shetani asimvamie mtoto kumpiga. Wanakuwa hawana mizimu ya jadi, wanakuwa hawana makaburi ya mashekhe na masharifu, wanakuwa hawana karatasi za azma na talasimu kuning'inia kwenye majumba kwa ajili ya itikadi fulani. Wanakuwa hawana lolote. Waliotangaza waziwazi rabbuna Allahu, yani amanu billahi wa wahaduhu, wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakampwekesha Mwenyezi Mungu peke yake katika ibada. Thumma istaqamu, thumma istaqamu ay istaqamu ala al-amali salih, wakatengemea katika kufanya vitendo vyema. Kwa hivyo fahum qad jama'u baina at-tauhidi wal-istiqama fi al-umuri, inakuwa watu hawa wamekusanya pamoja baina ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kutenda vitendo vyema katika mambo. Na akichanganya mtu mambo mawili haya, kumpwekesha Mwenyezi Mungu akawa anatenda mambo mema aloamrisha Mwenyezi Mungu, hapo yeye anakuwa ameshasimamisha yale mambo aliyotaka Mola wake asimamishe. Hii ni aya iliyopo katika sura Ahqaf kuanzia ya 13 mpaka ya 14. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, basi fala khawfun alayhim, hapatakuwa na hofu juu yao hapa dunia, huko wanakokwenda akhira hakuna hofu, wala hum yahzanuna, na wala hatuhuzunikia nini wameacha duniani, majumba yao itakuwa upuzi mtupu. Kama wameacha mali nyingi hawatahuzunika kwamba tunaondoka tunaacha kila kitu. Kule hakuna hofu, wala huku duniani hakuna huzuni vile vile. Ulaika, watu hao, ashabul jannati, ndio watu wa peponi, khalidina fiha, humo wao watakaa milele, jazaan bima kanu yaamaluna, ni kilipo kwa sababu ya yale mazuri waliokuwa wakiyafanya. Inshallah tukomee kwanza hapa